Bwana asifiwe, watazamaji wetu wa Kingdom Toast MBCI Television, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Siku hii ikiwa siku ya Jumatatu, nawakaribisha. Majina yangu ni Pastor Catherine Wanjiru Gathogo, huwa na hudumu Destiny Ushers Family Church Pipeline Barnabas huku Nakuru County, chini ya mchungaji Reverend Lazarus, na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Siku ya leo ikiwa siku ya Jumatatu, ningependa tuongee kuhusu hope. There is hope in God. Kuna matumaini katika Bwana. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ningependa kukuambia mahali popote ulipo kuna tumaini katika Bwana. There is hope in God today. Siku ya leo ningependa kupeana pia na ushuhuda wangu na the daughter of my sister aliyekuwa she was paralyzed, na ningependa kusema there is hope in those who trust in God. Siku ya leo ningependa kukuambia mahali popote ulipo, wewe mwenyewe umetupa matumaini, lakini kwa Yesu kuna tumaini. Huyo mtoto alizaliwa vizuri kama watoto wengine. 3 days later she started getting sick, akakuwa paralyzed, akapelekwa hospitali zote, akadungwa masindano na daktari hawakuweza. 2 years hakuwa ametembea. From there tukaamua kwenda kwa maombi, ndiposa nasema there is hope this morning in the name of Jesus. Ukiwa mahala hapo ni vizuri ujue Mungu wetu anakuwazia mawazo mema na si ya mabaya. Asubuhi ya leo ningependa kusoma Biblia katika Jeremiah chapter number 8 and 4 from verse 4. The Bible says, "Moreover, you shall say unto them, thus says the Lord, shall they fall and not rise? Shall they turn away and not return? Why then is this people of Jerusalem sliding back by a perpetual backsliding? They hold fast deceit, they refuse to return. I hearkened and heard, but they spoke not right. No man repented himself of his weakness, saying, What have I done? Everyone turned to his own course as the horse rushes into the battle." Bwana asifiwe. Ningependa kusema hata Bwana unauliza siku ya leo tena, utawaambia Bwana asema hivi, je, watu wataanguka wasisimame tena? Je, mtu atageuka aende zake asirudi tena? Mbona basi watu hawa wa Yerusalemu wamegeuka waende nyuma, wasikome kugeuka hivyo? Walisema yasiyo sawa, hapana mtu aliyetubia maovu yake, akisema nimeendavyo kasi vitani. Naam, Bwana asifiwe. Siku ya leo Mungu anatuuliza ni nani huyo anageuka aende zake asirudi tena? Siku ya leo Mungu anataka turudi tena from where we started our journey, tuwe na hope this morning in the name of Jesus. Tena katika kitabu cha Yeremia chapter number 29 verses 11. Bwana asifiwe. The theme of this morning is there is hope, na nawapa huo ushuhuda wa my sister's daughter, ndiposa kila mtu akawe na matumaini asubuhi ya leo. The Bible is saying Jeremiah 29 verses number 11, from verse 11 inasema hivi: Maana nayajua mawazo niyawaziao ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu anatuambia, anatuwazia mawazo mema na si ya mabaya, nasi tutamuomba na tutamsikiliza. Huyo mtoto alipoanza kugonjeka, tukaona daktari wameshindwa, tukaona dawa zimeshindwa, tukaona masindano hayawezekani, ndiposa tukaingilia kwa Yeremia 29 verses 11 to 12, inasema tumuite Bwana naye atatusikiliza. Biblia inasema ya kuwa Mungu anatuwazia mawazo mema na si ya mabaya, kwa maana Mungu sio mwanadamu. Kwa mawazo yetu tungeona huyo mtoto hawezi tembea tena, huyo mtoto mambo yake yameisha kama mzazi wake alivyoona, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Asubuhi ya leo ningependa kusema ya kuwa kama wewe you have lost hope in everything that you are doing, mambo yako yameenda kombo. Asubuhi ya leo ningependa kusema there is hope in God. Tulipoanza kuomba, huyo mtoto akaanza kutembea. Today anatembea vizuri sana. Ilikuwa hapa MBCI TV.
Kurasa za Kudura on Sundays saa 2:30, na sisi tukatoa ushuhuda ambao Mungu alipeana, because huyo ni Mungu alifanya. Hatuwezi sema ni sisi, kwa sababu Mungu akikupatia idea ya kumuomba ni yeye anataka ukaelekeze watu wengine kumwamini. Asubuhi ya leo, mahali popote ulipo, umefika mwisho, unaona wewe hautaweza. Mimi nimekuja kusema hapa unaweza, kwa sababu with God all things are possible. Siku ya leo ni siku njema. Unapoenda kazini, unaenda ukiwa na hope. Unapoenda mashuleni, kama ni mtoto wa shule, walimu wanaenda kufunza shuleni, unaenda ukijuaga kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza mambo yote na kwake kuna hope. Siku ya leo pia ni vizuri ukitembea unajua kuna Mungu anayekuwazia mawazo mema. Haijalishi watu wanakuwazia nini. Ndiposa mimi husema ni vizuri kujua Mungu ananiwazia nini katika maisha yangu. Ni vizuri kujua mimi mwenyewe kama mimi najiona duni, Mungu ananiona aje. Siku ya leo ukajue vile Mungu ananiona, sivyo watu wananiona. Kwa maana Mungu yeye mawazo yake kwetu ni mawazo mazuri, mawazo ya kutuwazia mema katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu huwa anatuheshimisha mahali ambapo hatustahili heshima, bali ni kwa rehema zake na neema zake. Kwa hivyo siku ya leo popote ulipo, ambao wako mahospitalini na wananiona, ningependa kukuambia kuna Mungu ambaye anaponya. Hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu wetu, maana yeye ndiyo muweza. Biblia inasema yeye ndiye alituumba kwa mfano wake, alitujua hata kabla to exist in this world. Kabla tuingie kwa tumbo za mama yetu, anasema anatujua. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anakujua, we ambao uko hapo, we ni mgonjwa. Siku ya leo Mungu atakuponya hayo magonjwa, na hakuna maradhi ama magonjwa ambayo Mungu hawezi ponya. Ni kwa sababu yeye ndiye Mungu mweza, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye anatuwezesha kila kitu. Ni vizuri ukajue unapoenenda mahali unaenda, mawazo yako yasikutie shaka, vile watu wanakuona isikutie shaka, vile wewe mwenyewe unajiona usijitie shaka, maana wewe si bure. Asubuhi ya leo ningependa kukuambia wewe ni mtu wa maana in the society, in our homes, even in our ministries. Wewe ni mtu wa maana, na mimi husema we are fearfully and wonderfully made. Biblia inasema we are fearfully and wonderfully made because our hearts knows that very well. Ni kwa sababu dunia hii hakuna mtu anafanana na wewe. Wewe ni mtu wa maana, na ndiposa siku ya leo Mungu anaweza kukufanyia chochote ambacho wewe mwenyewe huwezi jifanyia. Huyo mtoto saa hizi anakimbia, huyo mtoto saa hizi anatembea, si kwa sababu ati sisi tuliweza, si kwa sababu ati sisi ndio tumekuwa tunaweza peana hiyo ushuhuda peke yetu. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuonyeshana ya kuwa yeye ni Mungu muweza, yeye anaweza yote, hata kwa mtoto mdogo. Yesu akaulizwa, naye huyu mtoto ni mgonjwa kwa nini? Nani alitenda dhambi? Akasema hakuna aliyetenda dhambi, bali ni kwa sababu Mungu angetaka kuonyeshana nguvu zake. Kwa Mungu angependa kuonyeshana nguvu zake. Kwa hivyo siku ya leo ni vizuri ukajue ya kwamba Mungu wetu anaweza. Asubuhi ya leo ni vizuri ukajue ya kwamba Mungu anaponya. Asubuhi ya leo ni vizuri ukajue Mungu anakomboa, ni kwa sababu ya nguvu zake. Asubuhi ya leo ni vizuri ukajue ya kwamba mahali ulipo unaweza anza tena. Biblia inauliza ni nani huyo aliyeenda na asigeuke? Ni vizuri kujiuliza ni wapi hapa ninaelekea, ninaweza geuka na Mungu nikaenende naye, ni kwa sababu yeye ananiambia, ananiwazia mawazo mazuri na si ya mabaya. Nikimuita nitampata. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa kuku encourage. I want to encourage any one of you mwenye amefika mwisho. There is God in heaven. Kuna Mungu mbinguni ambaye anakuwaza mawazo mema, anawazia watoto wako mawazo mema, anawazia pia na nyumba yako mawazo mema. Kama wewe ni mhubiri, usikufe roho. In that ministry Mungu atakuja na atakupata hapo penye uliko. Ni asante, ni kwa sababu Mungu wetu ni muweza. Unapoanguka yeye anakuinua. Biblia inasema hata wakianguka mara 7 wao huinuka. Ni kwa sababu ya Mungu, sio sisi. Kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu wetu ndiye anatupa uwezo, anatupa mamlaka na anatupa pia na uvumilivu na anatupa tumaini. Ni kwa sababu ukijua una Mungu unakuwa na tumaini. You have hope in God that if everything can go wrong, God is there for me. Napenda kusema there is God na kuna hope, kuna tumaini kwa kila mmoja wetu.
Msichana uliye hapo, kuna tumaini kwako. Kijana uliye hapo, kuna tumaini kwako. Mzee ambaye unaona umezeeka zaidi, hakuna kuzeeka kwa Mungu. Mungu is a God of restoration. Mungu wetu anaanzia tena na wewe, ni kwa sababu yeye ni muweza wa yote. Mama uliye hapo, Mungu anaweza, na Mungu wetu is a God of give, he gives hope to the hopeless. Leo kuna tumaini kwako wewe mama, leo kuna tumaini kwa wewe mwalimu unayeenda shuleni. Kuna mtumaini lako wewe daktari, because the doctors tell us they treat but God heals. Ni kwa sababu yeye ndiye Mungu mwenye nguvu na yeye ndiye mwenye mamlaka. Asubuhi ya leo ukajue ya kuwa kuna Mungu ambaye anakujali, kuna Mungu ambaye anakushughulikia katika kila jambo na katika kila hali. Asubuhi ya leo ni vizuri ukajue ya kuwa una Mungu ambaye ana nguvu juu ya nguvu zote. Maybe ulienda mahali ukaambiwa hakuna chance yako, hakuna vacant yako. Asubuhi ya leo ukaamuke ukijua kuna Mungu ambaye ananishughulikia, kuna Mungu ambaye ananiwazia mawazo mema, kuna Mungu ambaye ananiambia ya kuwa ananijali asubuhi ya leo. Ni asante ni kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema na neema nyingi. Ni asante ni kwa sababu Mungu wetu amekuwa pamoja nawe. Asubuhi ya leo ukawe na nguvu maradufu, ni kwa sababu yeye anakujali. Yeye ako hapo ni kwa sababu yako, alikuumba kwa sababu ya sababu zake. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa ajabu. Napenda kuambia watu they are fearfully and wonderfully made. Napenda kuambia watu wewe si bure. Ni kwa sababu kuna watu wanajiona wao ni bure, lakini hakuna mtu bure. Ulikuja kwa sababu zake Mungu, sababu ambazo ni lazima utazitimiza vizuri. Atakupa hatima yako ya maisha yako, atakuelekeza, maana yeye ni Mungu. Mungu wetu anakupenda, Mungu wetu anakujali popote unapotazama, na anajua ya kuwa kesho yako ni kubwa. Kesho ya leo inaweza kuwa unaona hakuna tumaini, but kesho yako ni kubwa. Bwana asifiwe. Ni vizuri ukajua ya kuwa Mungu wetu anakupenda jinsi ulivyo. Mungu wetu hatazami jana, hatazami leo. Mungu anatazama your future. He's interested in your future. Kwa hivyo ni vizuri asubuhi ya leo unapoamka mahala hapo, unajua ya kuwa Mungu ni mwema na Mungu anasikia maombi. According to Psalms 116 from verse 1 and 2, Biblia inasema ya kuwa Mungu wetu anasikia maombi yetu, ni kwa sababu ni Mungu wetu mwema na yeye ni Mungu wa rehema na neema zote ni zake. Biblia inasema, I love the Lord because he has heard my voice and my supplications, because he has inclined his ear unto me, therefore will I call upon him as long as I live. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu anasikiaga maombi yetu. Sasa sisi na sisi tunamuita siku zote za maisha yetu. Pia inasema kwa ukarimu ambao Mungu ametupa. In verses chapter Psalms 116 chapter number 12 inasema, what shall I render unto the Lord for all he has benefit toward me? I will take the cup of salvation. Chapter number 13, call upon the name of the Lord. Bwana asifiwe. Inasema ni nini hiyo unaweza pea Mungu kwa mambo ambayo yote amekutendea? Hakuna, because mambo kila kitu ambacho kina exist ni chake. Asubuhi ya leo ni vizuri ukajua ya kuwa ni vizuri kumuinua Bwana, ni kwa sababu anasikia maombi yako. Huu ukiwa ni mwezi wa kwanza, mwezi wa 2020, mwezi wa maombi, tunaomba makanisani kila mahali popote, ndiposa tukaanze na Mungu, ukajua ya kuwa Mungu anasikia maombi. According to Psalms 116 from verse 1 and 2, Mungu anasikia maombi yetu, na therefore will I call upon his name, him as long as I live. Because Mungu wetu yuko nasi, tutaishi tukimtumikia, sisi tutaishi tukimtegemea, ni kwa sababu yeye ni Mungu na anatenda mambo makuu katika maisha yetu. Ni vizuri kujua ya kuwa Mungu hata haikukuacha. Nataka kusoma na Biblia ya Kiswahili ndiposa watu wengi wakaelewa vizuri. Psalms 116 verse 1 and 2 inasema, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Ni kwa sababu amekuwa mwema katika maisha yetu. Verse 12 inasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Nitakipokea kikombe cha wokovu, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Na ndiposa niko hapa siku ya leo nikitangaza jina la Bwana, ya kuwa Mungu wetu anaweza kila kitu, na jina la Bwana linaweza kila kitu. Ndiposa tunahubiri huyu Yesu ni kwa sababu yeye ana nguvu. Mungu wetu ana nguvu. Naye Roho Mtakatifu, wote watatu, God the Father, the Son and the Holy Spirit, they work together. Na ukiwa na hao, mambo yako yote ni shwari. Kwa Mungu wetu anaweza yote. Na Biblia inasema tutachukua kikombe cha wokovu, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lake Yesu Kristo, jina la Bwana. Asubuhi ya leo niko hapa kutangaza jina la Bwana, ya kuwa Bwana anaweza yote. Huyu Bwana anakuwazia mawazo mema. Huyu Bwana yeye anakuambia ukiomba, yeye anasikiliza. Kwa hivyo hayo maombi umekuwa nayo si ya bure asubuhi ya leo. Hayo maombi umekuwa nayo mwezi huu si ya bure. Last year uliomba hayakutendeka, lakini sio ya bure. Biblia inasema Psalms 116 from 1 and 2 ya kuwa Mungu wetu anasikiliza dua zetu. Asubuhi ya leo Mungu anasikia dua yako unapotoka, unapoenenda mahali unapoenda, toa dua zako kwa Mungu maana anasikiza, nawe utaishia jina la Bwana milele daima. Ni vizuri kujua ya kuwa Mungu anaweza, ni vizuri kujua ya kuwa Mungu anatenda. Kwa ukarimu wake, yeye ni mkarimu, yeye ni mwema kwetu sisi wote. Biblia inasema anapenda wale wampendao na yeye ni mwema kwetu. Haleluya! Na hakuna aliye kama yeye Mungu wetu. Yeye ni fadhili zake ni za milele. Yeye huandamana nasi kutoka kuzaliwa, unaishi maisha yako hata ukiwa hapa duniani, Mungu anaandamana nawe. Na Mungu anajua ni nini hiyo inakusumbua asubuhi ya leo. Mungu anajua ni nini hiyo iko kilindini cha moyo wako, ni nini hiyo inaweza kukusumbua siku ya leo. Mungu wetu anaweza yote na hakuna aliye kama yeye. Mungu wetu ni mwaminifu asubuhi ya leo. Mungu wetu amekuwa pamoja na sisi na siku zote yeye ni mwaminifu. Ningependa kwa watazamaji wangu kuwaambia ya kuwa huo mwito ulio nao asubuhi ya leo, don't give up. Don't lose your hope in God. Tumaini lako kwa Mungu ukaliweke hapo asubuhi ya leo, ukajua ya kuwa Mungu anakuwazia mawazo mema. Ukaenda na hiyo Yeremia 29 verses 11 and 12 ya kuwa Mungu anakuwazia mawazo mema na sio ya mabaya, na unapomwita yeye anasikia. Yeye anasikia kila mtu ambaye anamuomba. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa kusema Mungu wetu anakupenda jinsi ulivyo. Mungu wetu anakujali jinsi ulivyo, maana yeye ni mwema. Na ningependa watazamaji wetu ningependa tuombe na wewe uliye hapo ambao umesikia, utachukua hiyo kikombe cha wokovu, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Siku hii ya leo ningependa kuombea mtazamaji uko mahala pale, ungesikia maisha yako ungetaka kuyapeana kwa Yesu Kristo, ningependa kuomba na wewe, nirudi nikaombea wale wengine wanapoenda makazi ambaye wewe ume lose hope. Ningependa kuomba na wewe siku ya leo, maana Mungu wetu anaweza na anakujali. Ambao wanataka kuokoka, ningependa ukarudie nyuma yangu ukasema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, maana mimi ni mtenda dhambi. Mungu wetu, ningependa uniokoe katika jina la Yesu Kristo. Ukafute jina langu katika kitabu cha uvuli wa mauti na ukaandike kitabu changu katika kitabu cha uzima wa milele. Na ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ambao wameokoka, Mungu wetu anawapenda kwa sababu ya kupeana maisha yako kwa Yesu. Asubuhi ya leo pia ningependa kuomba na wewe ambao umesikia umefika mwisho, maana Mungu wetu anaweza. Tukaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunaombea Mungu wetu ambaye anasikia amefika mwisho, hana hope. Asubuhi ya leo ninawaambia there is hope in you Jesus, there is hope in you our Father God, and there is hope in the Holy Spirit of God. Ni asanti ni kwa sababu Mungu wetu utawapatia hope kwa maisha yao, utawapea tumaini wanapoenenda makazini, popote ambapo mtu alipo, Jehova utampatia tumaini. Ni asanti maana wewe ni Bwana, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na hata kuamini, amen. Majina yangu tena naitwa Pastor Catherine Wanjiru Gathogo, na hudumu kanisa la Destiny Ushers Family Church Huko Barnabas Pipeline, Nakuru County, chini ya mchungaji Reverend Lazarus Kariuki, na nimeokoka. Kristo ni Bwana, tunawapenda. Nambari yangu ya simu ni 0720 512 795. Simu yangu tena ni 0720 512 795. Shalom, nawapenda.